Sio kila anayekwambia anakupenda anamaanisha kwamba atadumu na wewe kwenye mapenzi. Kuna mwingine amekutamani kwa tamaa zake za kimwili, wewe unashindwa kufahamu kwa sababu huwezi ukaona ndani ya moyo. Ndio maana mimi nasema ni vizuri sana usikurupuke unapoamua kuingia kwenye mapenzi. Usikurupuke kumwambia mtu unampenda lakini kumbe umemtamani. Ni mara mia ukamwambia kweli mimi nakutamani nikastarehe na wewe, kuliko kumwambia unampenda lakini kumbe umemtamani. Unajua machozi ya mwanamke yana laana sana. Lakini sio tu wanawake wanaowatenda wanaume, wanatendwa na wanaume, kuna wanawake wanawatenda wanaume. Sasa tujifunze hapo. Kama hujampenda mtu usitamke nakupenda. Na kama hujampenda usitamke, yani kama hujamaanisha usitamke nakupenda, kuliko uje kumsababishia machozi. Karne imebadilika. Siku hizi kuna wanawake wanaochezea wanaume pia. Mwanaume wa watu anaingizwa kwenye mfumo vizuri, anajua anapendwa, kumbe yule mwanamke ana shida na pesa zake tu, au ana shida alipiwe kodi, mambo yaende, biashara ishi. Jamaa watu wanatoa pesa na watu wana moyo. Kinachokuja kutokea hapo baadaye ni nini? Mwanaume anakuja kuachwa solemba. Mwanamke, kama umpendi mwanaume usimchezee wanaume wake. Ndio maana nikasema siku hizi kuna wanawake pia wanaochezea wanaume, sio tu wanawake wanaochezewa na wanaume. Sasa hiyo ni mbaya, hatutakiwi kuishi hivyo.
Lavidavi.